Mimi ni mchungaji Paulo Samueli wa hapa Singida. Nimekuwepo hapa Singida kwa miaka mingi katika utumishi wetu. Ninayo furaha kubwa sana kwa ajili ya kupokea hii semina elekezi ya kitaifa ambayo imefanyikia hapa Singida Kibaoni. Kwa kweli tumetiwa moyo kuona wandugu wengi wa Tanzania wamefika hapa kujumuika pamoja na sisi. Mara nyingi semina kama hizi zimefanyikia sehemu zingine, lakini leo inafanyika hapa kwetu. Nikiwa mwenyeji katika eneo hili, nikiwa pia mhusika wa majengo haya hapa ambayo tunayatumia, nimefurahishwa sana kama watu wa Mungu Tanzania nzima wamekanyaga hapa na wanabarikiwa hapa. Semina elekezi ni ya muhimu sana na tunaiomba ipate kuenea kila mahali, kwa makanisa yetu, kwa wachungaji wetu, viongozi wetu wa idara, ili wapate maelekezo katika kazi ambayo tunaifanya, ili kazi yetu iwe moja, tukinia mamoja na tukilenga mamoja. Huo ndio ukweli ambao tunautafuta sana, na nimeona mwitikio mkubwa, wachungaji wametulia, wamekaa. Walimu wetu, askofu mkuu mstaafu amefundisha mambo mazuri sana. Pia askofu wetu mpya ambaye ni Askofu Mlenga ametupa mwelekeo mzuri sana. Hata katibu ametupa jinsi gani tunaweza kuendelea mbele na kanisa letu kuanzia awamu hii ya tano ambayo tunaendelea nayo. Mimi kama mimi nimefurahi, nimetiwa moyo, nimejifunza, nimetiwa nia ya kusema hata kama mimi nimalize vizuri uzee wangu na kazi zangu ziende kuisha katika hali ya amani na baraka kubwa. Singida ni njema, Singida ina ukarimu mkubwa, Singida ina upendo mwingi. Hiyo ndio siri ya watu wote Tanzania wamekuja hapa. Huenda tungeenda Dodoma kwenye ukumbi mpya, lakini wamekuja kwenye ukumbi ambao nakumbuka miaka michache nilikuwa nahenyeka kujenga hapa. Ukijazwa na watumishi wa Mungu, naona baraka kubwa sana, na nataka kutia wito kwamba wasichoke kuja hapa Singida. Singida ni wakarimu, watu wamemwamini Yesu, watu wanampokea Yesu, watu wanampenda Yesu. Binafsi mimi nimejifunza sana, hasa ikianza kwa askofu mkuu mstaafu, amekazia sana kwamba utumishi wetu uende vizuri na tuhakikishe tunamaliza vizuri katika utumishi wetu. Tujitoe kwenye utumishi wetu vizuri, tuepukane vikwazo, tuepukane mambo ambayo hayafai, ili siku yetu tutakapofika tuende mbinguni salama bila vikwazo na bila makwanyanzi yoyote. Lakini pia kuna mwalimu ambaye ni askofu mpya, ndugu Mlenga, amezungumza sana juu ya kuanza upya pamoja. For you ni somo pana ambalo ndo tumelianza kwamba utume na kazi mbalimbali ambazo For You itaisimamia, na alikuwa akiendelea kuzungumza kuhusu na somo linalosema For You, yani jinsi ya kuendelea mbele katika utumishi wetu. Lakini alikuwepo pia mwalimu Benti ambaye ameongea sana jinsi ya kunyenyekea chini ili utumishi wetu usiharibiwe na viburi na vitu vingine ambavyo havifai. Tukinyenyekea chini kama Yesu alivyonyenyekea akawosha mitume wake miguu, huo ni mfano mzuri sana, utumishi wetu utakuwa bora sana. Katibu wetu mkuu ndugu George Mwita amezungumzia sana jinsi ya historia, jinsi ilivyoanza dini yetu ya APCT hatua kwa hatua mpaka hapo tulipofika, ili tuunganishe tusonge mbele. Mafunzo haya yote yalikuwa mazuri na yamekuwa baraka kubwa katika maisha yangu. Kweli nimefurahi sana kuona mpango huu wa semina elekezi. Nikiwa makamu mwenyekiti wa APCT kitaifa, niliona jinsi tulivyoanza, lakini hapa tulipo ni mpango mzuri sana unavyoendelea. Nimeshaanza kupanga mimi tayari semina elekezi ambayo tutaanza hasa kwa vijana wetu wa idara UWW, vijana CYM na idara zote, tuwape mwelekeo mzuri. Hata kanisani kwangu nimepanga baada ya wiki 2 tutakuwa na semina kubwa ya elekezi ambayo masomo mengine nimekwisha kuyapata hapa tayari. Kwa hiyo ni muhimu sana kutekeleza somo hili la semina elekezi.